Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana wote nchini wameamka na kuungana na serikali yao katika kutekeleza kwa vitendo sera ya uchumi wa viwanda. Ijapokuwa katika majibu ya serikali, serikali imeshindwa ku acknowledge jitihada za vijana katika jitihada zao za kukuza uchumi wa nchi. Sasa serikali ni lini itatambua na kuthamini jitihada za vijana katika kukuza uchumi wa nchi?
Swala la kuwezesha vijana kiuchumi ni swala mtambuka. Sekta zote inabidi tushirikiane kwa pamoja, ikiwemo waheshimiwa wabunge. Sisi kama wizara, kama ambavyo nimesema awali, tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati maalum wa kuwezesha makundi hayo ya kibiashara kuanzia katika maeneo yao ya kufanyia biashara, na tunazidi kuhamasisha halmashauri zetu kwa mfano zitenge maeneo ambayo vijana wanaweza kufanyia kazi. Si jambo jema kuwaona vijana wakiwa wanazunguka zunguka tu mitaani, halafu yanajengwa majengo makubwa yanaachwa, vijana hawaingii kufanyia kazi. Kwa misingi hiyo sisi tumejipanga na tunataka kuona kwamba vijana wanasaidiwa iwe ni rahisi kuwatambua na vile vile kuweza kupata huduma zote za msingi zinazohusiana na uwezeshaji.
Naomba tu kulithibitishia bunge lako tukufu kwamba serikali imekuwa ikiwasaidia sana vijana na kuwawezesha katika sekta mbalimbali. Wizara ya Habari, Michezo na Utamaduni wameshafanya kazi kubwa sana katika kutambua vipaji vya vijana na kuwajengea uwezo. Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshasema tumetambua vijana waliokwisha kufanya vizuri. Kwa mfano, wale vijana wa UGESCO kutoka chuo cha SUA wamefanya vizuri sana kwenye sekta ya kilimo, na sasa tunawatumia hao kuendesha mafunzo ya kilimo cha kitalu nyumba katika nchi nzima ya Tanzania. Huko ni kutambua juhudi zao na kuwawezesha zaidi. Lakini tunaendelea kutoa mafunzo yenye ujuzi wa namna mbalimbali ili vijana wajiajiri na waajiriwe katika maeneo mbalimbali ya sekta za viwanda na sekta za biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua sana na tutaendelea kutambua juhudi hizo kila siku na kuwawezesha vijana wa Tanzania.